Nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa cheo chako. Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sije usikia mtu huko anabana pua calculator. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa ninaye mwalimu wa nidhamu. Safi sana.
Walovunja viti.
Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo. Yaani utakiwa mtu shika hapo tata tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wana Yanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch. Kwa ni waombe sana wana Yanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wana Yanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo. Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kirahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo
Mfungwa ukatoroka.
Mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo.
Wafungiwa sakazamia. Lazima tuwape ushirikiano CAF, wafungwa wawe nje. CAF hawezi kufungia watu afu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walivyokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana kanyamaza huyu. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi. Wako watu wazima, kuna kina mama na watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi, na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja, kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo fainali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wana Yanga ambao mnanisikiliza sasa hivi, mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, beba na hela yako ya ticket pale, tutauza tiketi nyingi sana leo. Shughuli ya kwanza pale leo patakuwa pana mtanange, patakuwa pana mechi pale ya kirafiki kati ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Yanga. Sio kila siku tunaimba gusa achia twende kwao, sisi hatuwezi kuipeleka kwao. Kwa hiyo leo pale patapigwa mbungi Mbagala Zakhem. Viongozi wetu, na kuna usajili tumefanya kidogo, hatuambii tumeufanya wapi, tutakuwa nao. Ni mechi dhidi ya wasanii wote mashuhuri wa Yanga unawajua, watakuwepo Zakhem leo kwenye mbungi. Kwa wana Yanga ambao mko hapa, mwambie na jirani yako na rafiki yako, timu ya wasanii leo wote watakuwepo Zakhem Mbagala kuanzia saa 8 mchana. Njoo pale kwenye mechi, tufurahi pamoja, tuuze tiketi nyingi, tufanye hamasa nzuri, tujiandae na mchezo. Wako hapa wawakilishi, nimeona kocha wasanii amekuja hapa na msemaji wao yupo pia msemaji wenu au mna kocha tu? Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu wa shughuli tofauti tofauti wameunda timu yao, na tuwapishe kidogo tusome kwa hapa.